Hakuna 10 isiyokuwa na moja. Hakuna laki isiyoanza na moja. Hakuna milioni isiyoanza na moja. Wazaramo wana maneno yao, chereko chereko na mwenye mwali, chereko chereko na mwenye mwali. Huwezi kuambia watu wapige vigelegele nje, we mwenye mwali huna, unalia msiba, haiwezekani. Sheikh Othmani, mimi tunazo online na online zingine tunaweza kuzishawishi, lakini nyinyi wenyewe pia muanze. Hatua ya kwanza, kama mnayo walillah alhamdu, kama hamna lazima muwe na akaunti. Siku hizi watu hawaaminiani kupeana pesa mikononi. Unaweza kujenga nyumba ya mtu badala ya msikiti. Lazima tuambizane ukweli. Viongozi wengi wa Kiislamu si waadilifu, hilo liko wazi. Ni maneno magumu, lakini lazima tuyaseme. Mimi nataka nikwambieni, wakati si tunaanza kazi ya dawa na tunafanya kazi ya dawa miaka ya 90, 80 mwishoni, 90 tunafanya mpaka 2000 mwanzoni. Ilikuwa ukisimama kwenye muhadhara kuchangisha 400,000, 500,000, enzi zile pesa nyingi, ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa hivi ukienda msikitini kuchangisha unatoka na kanda mbili zako, kwa sababu watu wamefika mahala hawaamini tena, wanaona kila anayesema tapeli tu. Maanake imefikia mahala wasemaji tumekaa tunasubiri tu fedha za Waislamu maisha yaendelee. Imekuwa shida kidogo. Ni mara chache sana kupata viongozi kama Sheikh Othman ambaye anatoa mali yake, anafanya kazi ya dini, anajitolea na mali yake. Ni mara chache sana. Kwa hiyo niwaombe kwa dhati na nyinyi wenyewe tujipange, tuanze kutoa chochote, tuonyeshe msimamo kubwa. Ikiwezekana shekhe aambiwe wakati ujenzi wa msikiti ukiendelea, mahitaji ni kiasi gani, kwenye akaunti tumeanza tuna kiasi gani, alafu hata tunapolipiga domo akina sisi kuambia wengine walete na sisi kidogo. Najua Sule hana kikubwa, lakini na yeye mbawa yake ile kama ya mbayuwayu inaweza kubeba tone la maji ikataka kuzima moto wa kumuunguza Nabii Ibrahimu. Hauzimiki kweli, lakini si nishaonyesha nia. Sina uwezo wa kikubwa, lakini nikitoa milioni si nimejitahidi? Nikitoa 500,000 si nimejitahidi? Hata nikitoa laki, kuna watu nitakuwa nimewapita kwa 100,000 hiyo. Kwa hiyo niseme tu, nyinyi wenyewe pia mnahitaji kujipanga kuelekea kwenye jambo hili. Lakini wazo alilolitoa shekhe la kutafuta eneo kubwa zaidi, ama kuzungumza na watu wanaotuzunguka wakakubali kuuza kwa gharama nafuu, angalau tukapata eneo kubwa kidogo la msikiti, ni bora zaidi, kwa sababu msikiti kiukweli ni mdogo sana. Hata kama utainua gorofa kwa kipande hiki kilichopo, bado eneo ni dogo. Labda utengeneze gorofa 10 ziende hewani, ndio itakuwa sawa na msikiti mmoja wa Mtoro. Sasa hizo gharama nani anaziweza kupeleka hewani gorofa 10 upate watu 500 wa kuswalia? Ni ngumu. Lakini tukijipanga tukapata wakaribu yetu wakatuuzia, tukapata eneo, walillah alhamdu, jambo linaweza kuwa zuri. Ndugu zangu, mimi nasaha zangu nataka nizikumbushe maneno ya Shekhe. Leo alikuwa anazungumzia thamani ya misikiti na aligusa misikiti mitatu: Haram pale Maka, Nabawi pale Madina na Aqsa kule Palestine. Sasa mimi mtu akiugusa msikiti wa Aqsa huwa ananigusa sana. Unajua mimi nimesoma historia, ndo fani yangu. Na ndio maana katika mukhadima wangu nikaanza na Surat Bani Israil, sura ya 17. Pale Mwenyezi Mungu aliposema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra biyabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. Hapa Mwenyezi Mungu anauzungumzia Masjidil Aqsa, msikiti ambao Mtume ndiyo alipitia kwenda mbinguni kuchukua amri ya swala tano. Kwanza ikumbukwe Njia za kwenda mbinguni ziko nyingi. Hata pale msikiti mtukufu wa Maka, Masjid al-Harami pale, ile ni njia pia ya kwendea mbinguni. Lakini miongoni mwa njia ndefu za kwendea mbinguni ile pale. Na lau arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itateremshwa kutoka pale mbinguni ilipo ikateremshwa chini, basi itaangukia juu ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ukiwa Maka, njia ya kwenda mbinguni pia ipo, na njia za kwenda mbinguni ziko nyingi. Lakini kwa nini Mtume alipitia Masjid al-Aqsa? Kwa nini Mtume alipitia Palestine? Ndiyo njia iko karibu zaidi kwenda mbinguni kuliko yoyote kwanza. Lakini sifa nyingine ya Masjid al-Aqsa, yale maneno aliyoeleza Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika aya niliyoisoma mwanzo, alladhi barakna haulahu, Mwenyezi Mungu ameubariki msikiti huo na vinavyouzunguka. Katika Masjid al-Aqsa kuna vitu saba vimezunguka msikiti al-Aqsa ambavyo ni very important issue katika Uislamu. Kuna vitu vingapi? Saba. Kimoja amekitaja shekhe, Aqsa pale kuna jiwe, kilitazama kama liko linaelea hivi, lile jiwe lilikuwa linataka kumfuata Mtume wakati anakwenda kuchukua amri ya swala tano. Kama si amri ya malaika lingeenda naye. Sijui mnanielewa? Lakini ukitoa jiwe hilo pale, ndio kuna kigingi alichokuwa akifungwa Buraku, huyu mnyama alokuwa akisafiria Nabii Ibrahim kugawa mitala ya ukewenza baina ya Aksa na Masjidil Harami. Mtume Ibrahim alikuwa na wake wawili, Sara anaishi Yerusalemu, Hajira anaishi Maka. Usafiri wa kugawa hiyo mitala alitoa Mungu, anaitwa mnyama Buraku. We wake zako wakikutana wanatoa na ngeu saa hiyo hiyo. Mungu kipenzi chake kampa mnyama wa usafiri wa kugawa zamu. Yani Ismaili akiumwa, ilhamu tu inamjia Nabii Ibrahimu, anaruka na kwenda kumuona mwanawe. Wewe mkeo wa pili ukitaka kwenda kumuona tena unalala mchana tu. Tena wakati unafunga ndoa unafanya kumwambia wasijue wifi zako wala ndugu zako. Yani mimi hapa nitakuwa silali, nakuja mchana tu. Mchana tu basi. Ukitaka kwenda kwa mkeo mdogo unavyomuogopa mkeo mkubwa, lazima uage safari ya uongo. Wapo hawapo? We mwanamume gani unamuogopa mkeo fala? We fala. Yaani wewe unaogopa mahari yako, we fala. Ukimwona mwanamume anamuogopa mkewe, huyo fala anaiogopa mahari yake mwenyewe, fala. We bwege. Yaani pesa yako unaiogopa kuiambia pesa yako kwamba naenda kulalia pesa nyingine, unaogopa? We bwege. Sasa Nabii Allah Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Wawili. Japo Biblia imesema alikuwa na wake watatu, uongo mtupu. Tutaieleza siku nyingine hiyo. Lakini alikuwa na wake wawili, Hajara na Sara. Hajara mama wa Nabii Ismail, Sara ni mama wa Nabii Ishaqa. Nabii Ismaili ni mkubwa na ndo mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim, na Nabii Ishaqa ni mdogo, mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim, lakini ndio kwa mke mkubwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Masjid al-Aqsa, moja ya vitu ambavyo vinauzunguka Aqsa ni hilo la kigingi cha kumfungia Boraku, mnyama aliyekuwa amepewa na Nabii Ibrahimu, amepewa na Allah ili amtumie kama chombo chake cha usafiri pale anapohitaji safari, baadhi ya safari. Na mnyama huyu amewahi kupandwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Tarehe 26 Juni 611 sawa na 27 Rajab mwaka wa 11 Hijiria. Amini, mwaka wa 11 baada ya kupewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpanda mnyama huyu akitoka Maka kwenda wapi? Palestine. Ndio Allah anasema subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Utukufu ni wa Mola wako aliyempeleka mja wake ndani ya kipande cha usiku mmoja katika usiku, min almasjidi alharami, kutoka msikiti wa Makka ila almasjidi alaqsa, mpaka msikiti wa Palestine Aqsa, mbali kule ni kilomita 4000 na something, kilomita 4000 na something, sawa sawa na Jomo Kenyatta International Airport Nairobi mpaka Oliver Tambo International Airport South Africa. Ndege yoyote eneo hilo inatembea saa 1.5, tena yenye spidi kali, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kama upepeso wa macho, sekunde tu, na alisimama vituo vitano katika safari hiyo. Alisimama bonde la Tua pale Mtume Musa aliposemezwa na Allah kwa kijiti cha moto. Alisimama Sinai, alisimama Baitul Lahamu, yani Mtume alisimama vituo vitano mpaka anafika katika mji wa Makkah Mukarram, amini mji wa Aqsa, mji wa Jerusalem, katika msikiti wa Aqsa kule Palestine. Sasa msikiti huu kwanza ni mali ya Waislamu. Japokuwa msikiti huu kwa sasa una makundi yote matatu. Kuna sehemu wako Wakristo, kuna sehemu wako Waislamu na kuna sehemu wako Wayahudi. Msikiti huo huo mmoja. Na msikiti huu una siri kubwa mno. Na Mayahudi katika kupoteza historia ya Uislamu wametengeneza jengo jingine linaitwa The Rock, ambalo lina kuba la njano. Nyumba nyingi za Waislamu utaliona lina duara kama ya shilingi 5 hivi. Wengi wanafikiaga ule ndo msikiti Aqsa. Ule sio Masjid al-Aqsa, ule lile ni sikiti la, lile ni hekalu la Mayahudi. Ule si msikiti wa Waislamu, ule sio Masjid al-Aqsa. Masjid al-Aqsa ndani yake katika eneo lile kuna vitu 7 vimezunguka, ambavyo vitu hivyo ni moja katika vitu muhimu katika maisha ya Waislamu, ni historia ya aina yake katika Uislamu. Moja, ndani ya msikiti wa Aqsa kuna kaburi ya Nabii Allah Yahaya. Sitaki kumzungumzia Ibrahim na Isaka, na mgusa huyu kwa sababu kuna kitu nataka nikiseme. Wengi hawajui kama Nabii Allah Yahaya amezikwa wapi. Na baya zaidi, kaburi ya Nabii Allah Yahaya kwa washirikina imekuwa kwao baya, liko upande ambao wanaabudia Waislamu. Yohana Mbatizaji, Yahaya ibn Zakaria, Yohana Mbatizaji, mtoto wa Nabii Allah nani? Zakaria. Yahaya mjomba wa Isa, mjombake Yesu. Sio ninaeleweka? Mjombake nani? Kaka yake Mariamu, mtoto wa mama yake mdogo. Unataka hivyo ndivyo ilivyo, utaki hivyo ndivyo ilivyo. Uislamu unawajua Yesu na familia yake kuliko dini yoyote. Mariamu anamwita Yohana Mbatizaji kaka, mtoto wa mamake mdogo. Mamake Mariamu na mamake Yohana Mbatizaji, baba mmoja mama mmoja. Tuna dadake hao. Sasa Yohana aliuawa kwa kukatwa kichwa, na aliuawa na Herode, kiongozi wa Warumi. Alimuua Yohana kwa kumkata kichwa, na sababu ya kumkata kwake kichwa, alitoa maudhui ya kufundisha uharamu wa zinaa. Yohana Mbatizaji alimkemea Herode na timu yake kwa namna walivyofanya makosa, kwa namna walivyofanya dhambi, kwa tendo lao la kukaa katika maisha ya kinyumba na uhawala na dhambi ya zinaa. Alipoikemea kwa sababu kulikuwa na mwanamke akiitwa Popea ama Pauline. Anaitwa nani? Popea ama Pauline. Huyu mwanamke alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wa Kiyahudi.
Alikuwa mcheza nachi ngoma ya kukatika kiuno kama sindimba ya Kimakonde. Bwana mkubwa anayeitwa Herode akampenda. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Popea alikuwa mke wa mtu. Herode akatoa amri bwana atiwe ndani. Akatwaa mke wake akamfanya kinyumba. Badala ya kucheza nachi mtaani akawa anamchezea chumbani. Sijui mnanielewa wazee wenzangu. Yohana alipozipata akazibomoa. Yohana akachukiwa na Herode. Kwa nini unatangaza habari ya kuibiwa mwanamme, kuibiwa mtu mke wake? Inawezekana wewe una chuki ya Uyahudi tu na Urumi ndo kinachokuumiza. Popea alipoona jambo limekuwa kubwa na ana aibu kubwa mjini, japo ndiyo first lady, Popea alimshawishi binti yake aliyezaa na bwana mkubwa Herode, akamwambia, nikwambie kitu mwanangu, kila mwaka kuna ngoma inafanywa na sherehe za mwaka za kitaifa, na mimi nakufundisha ngoma, cheza. Ukijua kucheza vizuri, siku moja ukifanya vizuri jukwaani, nitakufundisha zawadi ya kumuomba babako, na usiniangushe. Akamfundisha nachi, binti akaijua. Baada ya matukio hayo, mama akarudi kwa Herode, akamwambia, nikwambie kitu, mwanao atacheza katika sherehe za kitaifa mwakani, atacheza ngoma sana. Usimtie aibu mbele ya wajumbe wako na watu wako na baraza lako la mawaziri, mpe zawadi. Yani akikuomba zawadi yote, muulize unataka zawadi gani, akihitaja we mpe hiyo zawadi. Mchezo ukachezwa, siku ikafika, binti akacheza nachi, mama akacheza, binti akacheza. Herode akasema, nimefikia mahala nimependa machezo ya mwanangu, nataka utamke hadharani, unataka zawadi gani nikupe? Binti akasema, ukitaka kuifariji nafsi yangu, nataka kichwa cha Yohana Mbatizaji hapa. Yahya ibn Zakaria, Yohana Mbatizaji yuko jela. Herode kesha hapa mbele ya watu wake kwamba atakachosema mwanawe ndo atakachofanya. Akaamrisha askari wakamkamate, wakamkata kichwa, kichwa chake kikapigwa kama mpira katikati ya uwanja. We unataka kwenda peponi, hata kiwembe hujachanwa, mpuuzi mkubwa. Mi nakwenda Firdausi mie. Umefanya nini? Umefanya nini huko Firdausi ya babako? Nyumba ya babako unaishi kwa masharti, ulali chumbani wala sitting room. Kwa Mungu ndo anakupa Firdausi kibwegebwege tu. Kwa babako pia mmepangiwa chumba kimoja, wavulana wanne mnalala huko, na kwa Mungu unataka kwenda tu kimtindo. Sijidanganye, jipinde. Firdausi pepo ya juu sana, hawaendi wajinga wajinga, ila tukijipinda tunaweza. Watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum, ndio kinachotakiwa kufanya. Ukitaka Firdausi, toa nafsi na mali yako kwa ajili ya Mungu. Sio ukipitishwa mchango kofia una buku kila siku, we una tu. Mungu atakufanyia huna mpaka unakufa. Siri ya mafanikio iko katika kutoa. Nataka nimalizie mazungumzo yangu. Siri ya mafanikio iko katika kutoa. Mimi nataka nikwambieni, katika watu wanatoa, mdogo wangu Othmani mtoaji. Wallahi hatumsifu kwa sababu yupo, hatumsifu kwa sababu yupo, tunasema kwa sababu ni mtoaji. Na katika mashehe na wahadhiri wenye mafanikio makubwa kwa sasa hakuna anayemfikia Othmani, na Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri. Ana siri mbili huyu mwanamme, mimi nimeshaziiba. Hii moja nilikuwa najitahidi huko nyuma katika utoaji, mimi sikuwa mgumu sana, hata wahadhiri wenzangu wanajua katika utoaji mimi sikuwa mgumu. Mimi sina changu, mimi nina chetu tu. Mimi sioni shida kutoka na laki nikarudi na 2000 nyumbani, madhali tumekula cha mchana tumefurahia, mke wangu nitajua cha kuzungumza naye. Lakini siri nyingine alionayo Sheikh Othmani, visimamo vya usiku Alhamisi na Jumatatu, subhana Malik Qudus.
Sijui kama kuna Alhamisi na Jumatatu ashawahi kulala, sikumbuki. Yaani kila inayoitwa Alhamisi na Jumatatu atakwambia leo tuna kisimamo asubuhi kachinja. Leo tuna kisimamo asubuhi kachinja. Alafu nataka ufanane naye, we hata sadaka hutoi, alafu mfanane, haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ukiwa mtoaji unapata. Na Mwenyezi Mungu ametengeneza pato katika utoaji. Ndio maana akaleta mfano hai na nitautoa hapa tumalizanie mazungumzo hapo. Wangapi wanamjua ng'ombe? Ng'ombe, mnawajua ng'ombe? Wangapi washawahi kufuga ng'ombe kwao? Nyosha mkono kwenu kama kuna fugwa ng'ombe hata kijijini kama una kumbukumbu. Ng'ombe, nyie wote Wazaramo mnafiga kuku tu na bata. Mavi mengi ndani kama si wandengereko. Mimi nimemuona ng'ombe, mi ng'ombe la kwanza mpaka la saba nimemuona kwenye kitabu. Yaani ng'ombe kweli kweli nimekuja kumuonea Dar es Salaam. Kwetu kulikuwa hakuna ng'ombe. Mbuzi walikuwa wanafugwa na Waarabu tu wawili watatu, kina Sakolo, Selemani nani sijui basi. Sheikh, sisi tumekulia kijiji mbali, mfugo mkubwa kunguni, Rufiji uko mbali. Leo naendesha gari ninayoitaka mimi. Ah, Mungu fundi sana. Wallahi kuna wakati mimi huwa najifikiriaga, yani Mungu kanifanyia makubwa mpaka hata naogopa cha kusema. Sasa ng'ombe kwa wale wanaojua anabeba mimba miezi 9 kama binadamu. Na kila baada ya miaka 3 ng'ombe anazaa mtoto mmoja au miaka 2 hivi anabeba mtoto mwingine. Manake kwa mwaka, kwa miaka 3 ng'ombe anaweza kuzaa watoto wangapi? Lakini kuna mbwa. Mbwa anazaa mara 2 kwa mwaka. Na akizaa wachache watano, ukimchelewesha anakula mmoja anabakiza wanne. Ina maana kwa mwaka anaweza kuzaa watoto wa 4 mara 2 wanakuwa 8. Kwa hiyo mwaka mmoja ng'ombe ana mtoto mmoja, mbwa ana watoto 8. Miaka 2 watatu ng'ombe ana watoto wawili, mbwa anao 12 kwa sababu 4 mara 3. Tumeelewana sawa sawa? Ina maana ng'ombe kwa mwaka, kwa miaka 3 anazaa watoto wangapi? Na mbwa kwa miaka 3 ana watoto 10 na ngapi? Lakini huku duniani ukisikia bucha ya mbwa ujue China. China bucha za mbwa zipo na nyama ya mbwa wanasema wenyewe tamu. Mimi sijawahi kuionja lakini msiniulize masoso sio ushakula nini? Ah, wanasema wenyewe tamu sana, kama nyama ya chura. Wanasema tamu sana. Sasa ng'ombe anazaa mara 2 kwa miaka 3 watoto wawili. Mbwa anazaa mara 3 kwa miaka 3 watoto 12. Bucha za mbwa hakuna, bucha za ng'ombe zimejazana. Uongo kweli? Nenda sasa kafanye sensa kwa wafugaji, ng'ombe na mbwa wepi wengi? Ng'ombe. Hakuna mfugaji kajaza mbwa. Yaani ana mbwa 600 ana ng'ombe 5, ushawahi kumuona? Ila ana ng'ombe 600 ana mbwa watano, watatu, wawili kwa ajili ya ulinzi. Sasa unajiuliza swali, mbwa wanazaa sana hawachinjwi, wako wachache. Ng'ombe wanazaa kidogo, wanachinjwa sana, wako wengi. Yaani hapa kumefichika siri gani? Niitoboe nisiitoboe? Sasa siitoboi, tutaonana siku nyingine kwa sababu